Nataka kuongea na Jeshi la Polisi Tanzania. Jeshi la Polisi Tanzania ni moja ya sehemu ya machawa ambao wanakisaidia kikundi kidogo sana ili kiweze kuendelea kutawala hapo Tanzania, wakati wao mishahara yao ni mibovu, mazingira yao ya ufanyaji kazi ni mibovu, maisha yao ni magumu, lakini wanatumika kisiasa. Imagine muda kama mpaka huu usiku wa manane walikuwa wana search nyumbani kwa ex-mayor au maarufu kama Boni Yai. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, ninyi mapolisi wa Tanzania, msiwe machawa wa Chama cha Mapinduzi, hasa kikundi cha watu wachache sana ambacho watawaongoza nyinyi, maisha yenu yanakuwa magumu hapa duniani na mpaka mbinguni. Pumbavu zenu.
Jina maarufu alojulikana nalo ni jina la Shija. Wengi tulimjua huyu jamaa kupitia filamu zile za zamani. Alikuwa akiigiza kama mtu fulani hivi ambaye filamu zake nyingi zilikuwa kwamba anaonekana anatoka Marekani. Yaani katika filamu 10 basi utakuta filamu 9 nzima alikuwa anaigiza ni mtu ambaye anatoka Marekani anakuja Bongo. So bana, huyu jamaa kwa sasa hivi kile alichokuwa anakiota kwenye filamu ndicho ambacho anaishi sasa hivi. Jamaa sasa hivi yuko huko nchini Marekani. Kwa hiyo kama vile alivyokuwa akiigiza ndivyo maisha yalivyompelekea hivyo hivyo. So bana, naye ametoa mtazamo wake kuhusiana na swala la utekaji, lakini pia kuhusiana na serikali nzima. So huyu ni Shija, jina ambalo wengi tulimjua kupitia hivyo. So bana, hii imekuwa ni mwendelezo wa kile ambacho wananchi wamekuwa na wasiwasi nacho. Kwa hiyo na yeye akiwa ni moja kati ya raia kutoka nchini Tanzania, naye ameamua kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea. Swala la utekaji limekuwa ni swala gumu sana kwa pande zote mbili, yani kwa upande wa chama tawala lakini pia na wapinzani, huku wengi wakitupia lawama jeshi la polisi. Kwa hiyo na Shija naye ameonyesha msimamo wake na ameonyesha kwamba ana wasiwasi pia na jeshi la polisi, na kama ulivyomsikia na hapo mwishoni tena nitakuwekea hiyo voice yake, hiyo clip yake uweze kumsikiliza tena akizungumzia hili swala. Kwa hiyo bado tafakuri zinaendelea na watu wengi wakijiuliza. Kwa hiyo naye kama Mtanzania basi ametoa maoni yako, sema na drop comment na wewe pia utuambie vipi, unaonaje point alizozisema huyo Shija? Je, upo naye pamoja ama unampinga?
Nataka kuongea na Jeshi la Polisi Tanzania. Jeshi la Polisi Tanzania ni moja ya sehemu ya machawa ambao wanakisaidia kikundi kidogo sana ili kiweze kuendelea kutawala hapo Tanzania, wakati wao mishahara yao ni mibovu, mazingira yao ya ufanyaji kazi ni mibovu, maisha yao ni magumu, lakini wanatumika kisiasa. Imagine muda kama mpaka huu usiku wa manane walikuwa wana search nyumbani kwa ex-mayor au maarufu kama Boni Yai. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, ninyi mapolisi wa Tanzania, msiwe machawa wa Chama cha Mapinduzi, hasa kikundi cha watu wachache sana ambacho watawaongoza nyinyi, maisha yenu yanakuwa magumu hapa duniani na mpaka mbinguni. Pumbavu zenu.